Bwana kwa kushukuru. Mwimbieni Mungu wetu kwa kinubi, hufunika mbingu kwa mawingu, huitengenezea nchi mvua na kuyameesha majani ya milimani. Oh, majani ya milimani.
Humpa mnyama chakula chake. Hapendezwi na nguvu za farasi. Humpa mnyama chakula chake. Hapendezwi na nguvu za farasi. Bwana
Haleluya! Bwana asifiwe. Makofi kwa Yesu. Tusipokuwepo hapa tuna nguvu, na tukiwepo tuna nguvu. Makofi kwa Yesu. Kwa hiyo tunaendelea kumtumikia Bwana, si ndio jamani? Tunaendelea kumuona Bwana, si ndio jamani? Yesu ana majibu ya maisha yetu. Sema amen. Kwa hiyo tunakwenda kuvipata vitu vya rohoni. Na ibada ya leo itakuwa ya tofauti kwa sababu tutakuwa hapa tunamtafsiri pia katika kile ambacho Baba atakuwa anahubiri. Sema amen. Bwana asifiwe. Simama juu ili niweze kumleta baba mchungaji na upige makofi na vigelegele. Haleluya! Haleluya! Makofi kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah!
Kama unayo furaha, hebu mpe Yesu makofi mengi na vigelegele.
If you are happy, clap the hand to Lord Jesus Christ.
Ngoja mama akusalimie kabisa, alafu tuweze ku
Yeah, so I'm going to welcome Mama and will greet you.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Nawasalimu katika jina la Bwana. Mbarikiwe na Bwana Yesu.
Amen. Tuendelee kwanza na lugha yetu, alafu baadaye tukimaliza mengine yote tuta.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
God promised you that He will bless.
Mungu amekuahidi ahadi nyingi za baraka.
Even through His word.
Pamoja na kupitia neno lake
There is a promise that you are expecting God can do to you.
zipo baraka nyingi ambazo Mungu amekuahidi.
But God is silent.
Lakini Mungu amenyamaza kimya.
Don't care, my brother and sister.
Wala usijali ndugu yangu.
God is God is renewing you.
Mungu anaendelea kukuimarisha na kukunoa.
God is making you strong enough.
Mungu anaendelea kukufanya uwe imara.
Because there is no any blessings can come to you. There is no a blessings that can come to you
Hakuna baraka zozote zitakazokuja kwako
and which will not come with challenges.
ambazo zitakuja na changamoto.
They will come with challenges. Any blessings.
Baraka zozote zinapokuja zinakuja na changamoto.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Praise God.
Mungu asifiwe.
If God blessed you, there is a difficulties that can occur to you.
Mungu akikubariki, zipo changamoto ambazo zitakukuta.
That's why God, by the time He is silent, He is preparing you to be strong enough to cope with that blessings.
Wakati unapitia changamoto ni kipindi ambacho Mungu anakuimarisha ili uweze kukabiliana na hizo changamoto.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Praise God.
Mungu asifiwe.
That's the story of Joseph.
Hiyo ni historia ya Yusufu.
After a while, Joseph sent to prison.
Baada ya muda Yusufu akawekwa gerezani.
God is silent.
Mungu amenyamaza kimya.
God is talking nothing to Joseph.
Mungu hazungumzi chochote kwa Yusufu.
But the Bible says God was with Joseph.
Lakini Biblia inatuambia kwamba Mungu alikuwa pamoja na Yusufu,
Because there is a lot of surrounding kind of blessings appearing because of him.
kwa sababu kulikuwa na baraka ambazo zilikuwa zimemzunguka kwa sababu ya uwepo wa Mungu.
Let me tell you something.
Naomba nikwambie kitu kimoja.
And I want to remember. I want to remember this point.
Naomba nikumbuke point hii.
Very important.
Ni muhimu sana.
When God blessed you,
Mungu akikubariki,
there is a challenge will come after that blessing.
kuna changamoto itakuja baada ya baraka.
If we are not prepared enough,
Kama utakuwa hujajiandaa vya kutosha,
you may fail to cope with that blessing.
hutaweza kupambana na kuambatana na zile baraka.
So by the time God is silent,
Kwa wakati Mungu amekaa kimya,
He's making a strategic plan to make sure that when He blessed you, you will be able to cope with the blessing.
anaandaa mpango madhubuti utakao kusaidia wewe kukabiliana na baraka kipindi cha changamoto.
Are we together?
Tuko pamoja.
Do you understand what I'm teaching?
Naelewa kile nakifundisha.
Okay, look at me.
Naomba nitazame.
Joseph, when he is in prison,
Wakati Yusufu alipokuwa gerezani,
he was still praying to God.
alikuwa anaendelea kumwomba Mungu.
He is still in expecting that one day he will reign.
Alikuwa anaendelea kutumaini kwamba ipo siku atatawala.
He will be a good man one day.
Ataenda kuwa mtu mzuri siku moja.
Although he is in prison.
Licha ya kwamba alikuwa gerezani.
Praise God.
Mungu asifiwe.
You know, my dear brother and sister,
Unajua ndugu yangu,
when you are passing through the challenges
ukiwa unapitia changamoto
and you yourself, you are holy man,
na ukiwa unaishi maisha matakatifu,
you don't care about that challenges.
hutaweza kujali hizo changamoto,
Because you know your God, Lord, will fight against that challenge.
kwa sababu unajua Bwana Mungu atapambana na hizo changamoto.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Joseph was a holy man.
Yusufu alikuwa ni mtu mtakatifu.
He was walking with fear of God.
Alikuwa akiishi huku akimwogopa na kumheshimu Mungu.
Praise God.
Mungu asifiwe.
So that when in prison, when he was on the well, when he brothers throw him away, sold him to the Amalekites people, he don't care because he know my God is with me.
Alipotupwa katika kile kisima na hata alipouzwa kwa wale Amaleki, yeye hakujali kwa sababu alijua Mungu yupo pamoja na yeye.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Are you understanding what I'm teaching?
Je, unanielewa ninachokueleza?
Listen to me.
Naomba nisikilize.
Try to humble before God all the time.
Jitahidi kujinyenyekeza mbele za Mungu majira yote.
When you are passing to the to the challenges,
Ukiwa unapitia changamoto,
when you are facing any difficulties,
ukiwa unakutana na ugumu wa aina yoyote,
make sure you humble before God.
hakikisha unanyenyekea mbele za Mungu.
Live apart from sin.
Kaa mbali na dhambi.
Don't be dismayed. Don't be dismayed.
Usiwe ni mtu wa kusababisha ama kufanya mambo yanayoleta aibu.
Wala usikate tamaa.
Don't be dismayed.
Be with God all the time.
Uwe pamoja na Mungu majira yote.
It will reach a certain day.
Na itafika siku moja
Your challenge will be ended
changamoto yako itakoma.
by Jesus Christ, the Almighty God.
Yeye mwenyewe Yesu atafanya mwenye uweza.
Praise God.
Mungu asifiwe.
I'm very happy to have my begotten elder son to be my first translator today.
Ninajisikia furaha kubwa kuwa na mzee wangu mtoto mpendwa kuwa mtafsiri wangu wa kwanza.
Really, I'm very happy.
Kiukweli kabisa najisikia furaha.
We are coping. We are coping with no problem.
Tunaendelea kwenda pamoja pasipo na matatizo.
Praise God.
Mungu asifiwe.
I think even you are blessed.
Na fikiria hata wewe unabarikiwa.
But if I remember that this man is going to Mwanza, to Musoma,
Lakini nikikumbuka kwamba huyu mtu anaelekea Musoma,
my heart is not feeling good.
moyo wangu unajisikia vibaya.
I'm losing a very important man.
Nampoteza mtu mmoja muhimu sana.
Although I know he will go to save God there at Musoma.
Ingawa naamini kwamba atakutumikia Mungu kule Musoma.
You know, if God puts a certain ministry in you,
Kama Mungu ameweka huduma aina fulani ndani yako, mahali popote utakapokuwepo,
wherever you are, that the ministry will talk to people.
bado utaendelea kuhubiri kwa watu.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Praise God.
Mungu asifiwe.
What I believe is that this family will never forget this church of Mji wa Makimbilio.
Ninachokiamini ni kwamba familia hii haitalisahau ili kanisa la mji wa makimbilio.
Praise God.
Mungu asifiwe.
As they give their testimonies,
Kama walivyotoa ushuhuda wao,
it is real, they are happy from their bottom of their hearts.
wana furaha ya kutosha kutoka katika vilindi vya mioyo yao.
I pray to this family.
Ninaombea familia hii.
I pray to God that one day they will reign.
Naiombea familia hii siku moja waje watawale.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Take your notebook and your pen, write this prophetic word. I prophesy
Chukua daftari lako pamoja na peni, andika kumbukumbu zifuatazo, andika pointi zifuatazo.
this point of view to reign with your family.
Hivi ni vitu vya msingi vya wewe kusoma na familia yako.
Praise God.
Mungu asifiwe.
I prophesy that this man one day will reign.
Ninamtabiria kwamba siku moja huyu mtu atatawala.
Write into your notebook.
Naomba uandike katika notebook yako.
One day you will tell me my prophecy was good or false.
Siku moja utaniambia mimi kwamba unabii wangu ulikuwa sahihi.
Somebody shout amen.
Piga kelele haleluya, amen.
You know, there is a scripture to read,
Unajua kuna maandiko ya kusoma,
but somehow I know you know this story I'm talking about.
lakini na imani kwa sehemu najua hii story ninayoizungumzia.
So I don't know the need of reading this story.
Kwa hiyo sioni kama kuna haja ya kuisoma hii story.
If you want to know this story, go to the Genesis book
Kama unahitaji kuijua hii story, nenda kwenye kitabu cha Mwanzo.
from chapter 37.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 36,
Read up to chapter 38, somewhere there.
soma mpaka sura ya 38.
When the Joseph now, he was a prime minister.
Wakati huo Yusufu alikuwa ni waziri mkuu.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Praise God.
Mungu asifiwe.
The Bible tells me that
Biblia inaniambia mimi kwamba
there is some other prisoners with Joseph in prison.
kulikuwa na wafungwa wengine pamoja na Yusufu gerezani.
That prisoners were serving in the house of prince.
Hao wafungwa walikuwa wanatumika katika nyumba ya mfalme.
One was giving prince the drinks, soft and hard drinks. He was supplying to the house of prince the soft and hard drinks.
Mtu mmoja alikuwa anafanya kazi ya kusambaza na kugawa vinywaji vigumu na vilaini ama vya moto na baridi.
I don't know what problem occurred to them,
Sifahamu ni tatizo gani liliwakuta,
but one day they sent to prison
lakini siku moja waliweza kuwekwa ndani
and meet with Joseph in the prison.
na wakakutana na Yusufu gerezani.
One day that man have a dream,
Lakini siku moja mtu yule alikuwa na ndoto,
and he saw his supplying drinks and other things in the house of prince, like the beginning time.
lakini akaota ni kwamba alikuwa akisambaza vinywaji baridi na vinywaji vya moto katika nyumba ya mkuu.
That guy explained this dream to Joseph.
Lakini mfungwa akaamua kuielezea hii ndoto kwa Yusufu.
When Joseph heard this dream,
Na Yusufu alipoisikia hiyo ndoto, na alimwambia mfungwa kwamba
he told him that you will be removed in this prison
utaondolewa katika hili gereza
and you will be again to your job
na utarudi kwenye kazi yako ya awali kwenye nyumba ya mkuu,
in the house of prince, the house of Pharaoh.
kwenye nyumba ya Farao.
Praise God.
Mungu asifiwe.
What Joseph told that guy,
Kitu ambacho Yusufu alimwambia yule mfungwa,
he told him not that go and tell Pharaoh that I want to be a big man in your reign.
kamwambia usiende na kumwambia Farao utakuwa ni mtu mkubwa katika utawala wake.
I want you to tell Pharaoh that I need to be removed in this prison. I need to be removed in this prison because I'm an innocent man.
Anasema inatakiwa ukamwambie Farao kwamba naomba kuondolewa katika gereza kwa sababu mimi ni mtu mwaminifu.
Praise God.
Mungu asifiwe.
By the time all of these things occurred, God is silent.
Lakini hayo yote yakiwa yanatokea, Mungu alikuwa amenyamaza kimya.
He spoke nothing with Joseph.
Alikuwa hazungumzi chochote na Yusufu.
Praise God.
Mungu asifiwe.
But he gave them wisdom to interpret the dream.
Lakini bado alikuwa na uhuru wa kuweza kutafsiri ndoto.
He gave him the wisdom to interpret the dream of that man.
Mungu alimpatia hekima ya kuweza kutafsiri ndoto.
Praise God.
Mungu asifiwe.
2 years pass.
Miaka miwili ilipopita,
That man forget to tell Pharaoh that there is somebody very important in the prison. Who?
alisahau kumwambia Farao kwamba gerezani kuna mtu mmoja muhimu sana.
2 years, he forget.
Miaka miwili alisahau.
He forget. Praise God.
Mungu asifiwe.
But apart from that, 2 years,
Lakini mbali na hiyo miaka miwili
God was silent.
Mungu alinyamaza kimya.
Praise God.
Mungu asifiwe.
But one day, hear me, hear me, brother.
Lakini siku moja, naomba nisikilize ndugu yangu,
The strategic plan of God to you is very excellent.
mpango mkakati wa Mungu kwako ni mpango mzuri sana.
It is excellent.
Ni mpango mzuri sana.
God never made any kind of mistake.
Mungu hawezi kufanya aina yoyote ya makosa.
When he making a plan work,
Lakini anapokuwa anafanya mipango yake,
the work will be excellent, good.
kazi yake itakuwa ni kazi njema sana.
Pharaoh have a dream.
Lakini Farao alikuwa na ndoto,
And he explained to the people around his prince.
lakini hiyo ndoto aliyokuwa nayo alijaribu kuielezea kwa watu mbalimbali waliomzunguka.
That guy, remember, oh my God. I remember there is somebody very important in the prison
Lakini akaja akakumbuka kwamba kumbe kuna mtu mmoja muhimu sana yupo gerezani ambaye anaweza kutafsiri ndoto yangu.
who interpret my. Praise God.
Mungu asifiwe.
After 2 years,
Baada ya miaka miwili,
then that man tell Pharaoh that there is a man who can interpret your dream.
lakini mtu mmoja akamwambia yupo mtu mmoja ambaye anaweza kutafsiri ndoto yako.
And Pharaoh told him, where is that man?
Lakini Farao anamuuliza yule mtu, yupo wapi huyo mtu anayeweza kutafsiri ndoto?
He said, he is in prison.
Anamwambia huyo mtu yupo gerezani.
Pharaoh says, okay,
Farao anasema ndio,
let me go to that prison and find that man.
naomba niende gerezani nikamwangalie huyo mtu.
Pharaoh went to the prison.
Farao anaenda gerezani.
He opened the gate of prison
Anaamua kufungua milango ya gereza.
and asked and give greetings to those prisoners.
Anaamua kuwasalimia wafungwa wote.
And Pharaoh said, is there anybody called Joseph here?
Anauliza, je, yupo mtu mmoja anaitwa Yusufu hapa?
Joseph said, now I'm here.
Yusufu anasema ndiyo, niko hapa.
Asema, ubarikiwe.
He said, be blessed.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Pharaoh told Joseph that I hear the story of you,
Farao anamwambia Yusufu, nimesikia stori zako
that you can able to translate my dream.
kwamba unao uwezo wa kutafsiri ndoto zangu.
Now I want you to translate my dream.
Sasa naomba unisaidie kutafsiri ndoto yangu.
Joseph, with his humbleness, he said to the Pharaoh that I'm not the one, but God can enable me to translate your dream.
Katika hali ya unyenyekevu sana Yusufu anamwambia Farao, sio mimi ila Mungu ananisaidia kutafsiri ndoto.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Then he take him out of the prison
Kisha akaamua kumtoa Yusufu nje ya gereza.
and he went with him to the prince, his prince,
Anaamua kwenda naye katika eneo lake la ukuu.
and he started to explain the dream to Joseph.
Kisha Farao anaanza kuielezea ndoto yake kwa Yusufu.
Then Joseph interpreted the dream to Pharaoh.
Kisha Yusufu anaitafsiri ndoto ya Farao.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Praise God.
Mungu asifiwe.
When God wants to stop challenges in your life, when God wanted to stop challenges in your life,
Mungu anapoamua kuzuia changamoto kwenye maisha yako,
nobody can stop it.
hakuna mtu mmoja anaweza kuzuia.
No demon, no Satan. No demon, no Satan can stop.
Hakuna mtu hata awe shetani anaweza kuzuia.
If the time of God is reached.
Kama muda wa Mungu umefika, Mungu asifiwe.
Praise God. After Joseph translated that dream,
Baada ya Yusufu kutafsiri ile ndoto,
Pharaoh says that
Farao akasema kwamba,
who can able to do these things you told me
je, ni nani mtu anaweza kufanya vitu kama hivi kama umeniambia isipokuwa wewe?
except you? Now I want you to make sure these things you interpreted to me,
Nataka wewe sasa uniambie tafsiri halisi ya ndoto hii.
you will be the big man upon this vision.
Baada ya kutafsiri ndoto yangu utakuwa ni mtu mkubwa katika nchi hii.
This is the end of Joseph's challenges. Ended there.
Na huu ndo mwisho wa changamoto ambazo Yusufu alikuwa anakabiliana nazo.
Praise God.
Mungu asifiwe.
But all the time,
Wakati wote
God was silent.
Mungu alinyamaza kimya.
Praise God.
Mungu asifiwe.
If you are waiting your blessings from God,
Kama unaendelea kusubiri baraka kutoka kwa Mungu
and you pray and pray,
na umekuwa ukiomba sana
and you serve God in different ways,
na umekuwa ukimtumikia Mungu kwa namna mbalimbali,
but you see God is silent,
umegundua kwamba Mungu amenyamaza kimya, wala usiogope.
don't worry. God is making some plan how you can cope with your blessing.
Mungu anaendelea kuandaa mpango mzuri ni namna gani anaenda kukubariki.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Do you think God is full enough to give you a big company while you don't know how to use technology?
Unafikiri Mungu anaweza kukupa kitu fulani kikubwa sana ambacho kinahitaji matumizi ya teknolojia na huwezi kujua namna ya kukitumia?
Do you think God can give you at a right time while He knows that you know nothing about that big company that He wants you to open?
Je, unafikiri Mungu anaweza akakupatia kampuni wakati hujui namna ya kuendesha hiyo kampuni kubwa?
He will tell you that I will bless you.
Atakwambia nitakubariki.
One day you will be a big man.
Atakuahidi siku moja utakuja kuwa mtu mkubwa,
You will have a big company.
utakuwa na kampuni yako kubwa.
Then from there, God will be silent.
Kutokea hapo Mungu atanyamaza kimya.
And by the time of silence,
Na kipindi Mungu amenyamaza kimya,
God is preparing you.
Mungu anaendelea kukuandaa wewe.
God is trying to teach you.
Mungu anajitahidi kukufundisha.
God is trying to send the people to you
Mungu anaandaa watu kwa ajili yako.
so that they can teach you and can explain to you how you can able to manage a company.
Wanakuwa wakikuelezea, wanakuwa wakikufundisha namna ya kuweza kuendesha kampuni.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Do you know the story of Jesus from the day Angel Gabriel talked with Mary the Virgin?
Je, unaikumbuka hiyo story ya Yesu ambapo Malkia alikuwa akizungumza naye?
When Mary the Virgin heard the sound of God through the Gabriel, the angel Gabriel,
Tunajua kwamba Bikira Maria alisikia sauti kupitia Malkia Gabriel.
that you will bear, you will have a pregnant,
Utakuwa mjamzito, utabeba mimba
and you will bear a son, and you have to call him Jesus.
na utazaa mtoto ambaye ataitwa Yesu.
From there, God was silent.
Kuanzia hapo Mungu alinyamaza kimya.
Praise God.
Mungu asifiwe.
30 years, God was silent. God talked nothing with Jesus by the time he was young.
Kipindi cha miaka 30 Yesu akiwa mdogo, Mungu hakuzungumza chochote na Yesu.
He talked nothing with him, although he was God.
Hakuzungumza chochote na Yesu miaka 30.
Although he was God, but he took nothing.
Ingawa alizaliwa lakini hakuzungumza naye chochote.
Why not?
Kwa nini alikaa kimya?
Because he knows that this is still a young man.
Kwa sababu anajua kwamba huyu Yesu bado ni mtu mdogo.
He must learn, he must study.
Anatakiwa ajifunze, anatakiwa ajue.
He must know how to cope with the challenges that will follow the time of his ministry.
Anatakiwa ajue namna ya kukabiliana na changamoto mbalimbali kipindi anafanya huduma yake.
That is why one day, Jesus,
Na ndio maana siku moja Yesu
when he was at 12 years,
akiwa na umri wa miaka 12
he left their parents away.
aliondoka mbali na wazazi wake,
He entered to the temple of God
aliingia hekaluni kwenye hekalu la Mungu.
and he stayed there learning with the pastors and man of God inside that palace.
Aliingia hekaluni akiwa na umri wa miaka 2, akajificha hapo akiwa anajifunza kwa makuhani pamoja na watumishi wa Mungu.
12. 12 years. When he was in 12 years.
Akiwa na umri wa miaka 12.
Let me read this.
Naomba nisome hili andiko.
Very important.
Ni andiko muhimu sana.
Open your book
Fungua Biblia yako kwenye kitabu cha Luka.
from Luke chapter 1.
Kitabu cha Luka sura ya kwanza.
I want to read from verse 27 to 39.
Nataka tusome kuanzia ule mstari wa 27 mpaka ule wa 39.
It's very long, very long scripture.
Ni maandiko marefu,
But I want you to know.
lakini natamani wewe ufahamu.
Can you read first the verse 27? Read in Swahili.
Naweza kusoma kwanza mstari wa 27. Nitasoma, anasema hivi, Luka sura ile ya kwanza mstari wa 27. Kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu.
No, not 27, 37.
Ule mstari wa 37 neno linasema, Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
Proceed.
Mariamu akasema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Na ule mstari wa 39 anasema, basi Mariamu akaondoka siku hizo akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Mstari wa 40, akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwamkia Elisabeti.
Praise. Yes.
41 anasema, ikawa Elisabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake.
Yes.
Elisabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limenitokeaje neno hili, hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Naye heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyomwambiwa na Bwana.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Is there any need to repeat in English?
Je, kuna haja yoyote ya kurudia kwa Kiingereza?
Oh, can I explain you?
Je, kuna haja ya kuelezea kwako?
Let me explain to you.
Naomba nikuelezee kwako.
My point here is that
Pointi yangu ya msingi hapa ni kuwa
when Mary the Virgin received a pregnant,
pale Bikira Maria, Mariamu Bikira Maria alipopewa ujauzito,
at the same time he has already been what? Chumba? Was in Chumba at that time.
fiance.
Yes.
Wakati huo huo alikuwa na mchumba aliyeitwa Yusufu, Joseph.
Now, when the pregnant is now appearing to all people,
Wakati huo tumbo lilipokuwa linaonekana, tumbo la ujauzito ama mimba,
my friend, that challenges, that hard days was big to Mary the Virgin.
kipindi hicho changamoto zilikuwa nyingi sana kwa Mariamu Bikira.
How can you tell people that you are pregnant while Joseph
Utawaambiaje watu kwamba wewe ni mjamzito wakati hujakutana na Yusufu?
is still not your husband, but you have a pregnant already?
Wakati huo Yusufu bado hajawa mume wako rasmi, lakini umeshakuwa mjamzito.
And you are telling us that you are a born again girl, oh, you are a virgin.
Na wakati huo unatuambia wewe ni bikira na umeokoka.
It was a big challenge.
Ilikuwa ni changamoto kubwa.
Mariam the Virgin, he ran away.
Bikira Mariamu aliamua kukimbia.
He ran away.
Aliamua kukimbia.
And by the time all of those things that occurred,
Na wakati huo hayo mambo yote yakiwa yanatokea, Mungu alikuwa amenyamaza kimya.
God was silent. He talked one day that will bear a son and you will call him Jesus.
Alizungumza siku moja,
That's for sure.
alimwambia siku moja utazaa mtoto naye utamwita Yesu.
But the time of waiting
Lakini kipindi cha kusubiria kujifungua,
that Mary the Virgin to have a baby,
Bikira Maria kuweza kujifungua,
there is a lot of challenges facing that.
kulikuwa na changamoto nyingi zilizomkabili.
He ran to Elizabeth.
Aliamua kumkimbilia Elizabeth.
And fortunately enough, Elizabeth, when he met with Elizabeth,
Lakini kwa bahati nzuri alipokutana na Elizabeth,
Holy Spirit talked with Elizabeth.
Roho Mtakatifu alizungumza na Elizabeth
And he started to prophesy
na aliamua kuanza kumfanyia unabii.
and telling them that the baby inside your stomach
Akamwambia kwamba mtoto aliye ndani yako sio mimba ya kawaida, ni mimba iliyotokana na uwezo wa Mungu.
is not a normal baby. It's your God. Praise God.
Mungu asifiwe.
But at that time, God is preparing Mary the Virgin to cope with these problems.
Wakati huo Mungu alikuwa anamwandaa Bikira Maria kuweza kukabiliana na hizo changamoto.
Praise God.
Mungu asifiwe.
That's why I told you that there is no blessings that can come without following by challenges.
Na ndio maana nimekuambia wewe hakuna baraka zinazokuja pasipo kupitia changamoto.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Now,
When you see some challenges, difficulties following you,
Unapoona changamoto mbalimbali ngumu zinakufuata wewe
and you pray a lot,
na umekuwa ukiomba sana
but there is no answer.
lakini hakuna majibu,
Remember one thing.
kumbuka siku moja,
Remember one thing. Kumbuka jambo hili,
remember one issue.
that God is in work.
Kumbuka kwamba Mungu yupo kazini.
God is renewing you. He is renewing you.
Mungu anakuuisha.
He's trying to see your muscular faith.
Anaandaa, jaribu kuangalia misuli yako ya imani.
Are you faithful enough to God?
Je, una imani ya kutosha kwa Mungu?
He wants to know, do you depend on your mind or you depend on God?
Je, unategemea akili zako ama unamtegemea Mungu?
Praise God.
Mungu asifiwe.
That was things God is doing
Na ndo hivyo vitu ambavyo Mungu anakuwa anafanya kipindi ambacho anakuwa amenyamaza kimya.
by the time of his silence. Praise God.
Mungu asifiwe.
Praise God.
Mungu asifiwe.
So what is important for you in the period of God is silent
Kitu cha muhimu kwako kipindi ambacho Mungu amenyamaza kimya
is to continue praying,
ni kuendelea kumwomba Mungu,
humbling before Him,
kuishi maisha ya unyenyekevu, kumtumikia Mungu.
serving Him, giving by giving, serve God by giving,
Na unatakiwa kumtumikia Mungu kwa kutoa.
give your
Unatakiwa umpe Mungu muda,
tithes,
utoe mafungu ya 10,
and make sure
na uhakikishe
you give some sacrifices to the needy people.
unatoa dhabihu ama sadaka kwa wahitaji.
Praise God.
Mungu asifiwe.
At the same time, you are facing challenges.
Wakati huo huo ukiwa unakutana na changamoto,
At the same time, you are coping with difficulties.
ukiwa unakumbana na changamoto mbalimbali,
But do those things I teach you.
ufanye vitu vyote ambavyo nimekuelekeza na kufundisha,
Because the end of your challenge will come soon.
kwa sababu mwisho wa changamoto yako utafikia mapema.
But if your heart will be dismayed,
Lakini kama moyo wako utakuwa umeinama,
you will delay your miracles.
utachelewa kupata muujiza wako.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Now, if we proceed learning this story of Mary the Virgin
Na ukiendelea kusoma hii historia ya Bikira Maria
and the period of Jesus from the first day to 30 years,
na kipindi cha Yesu, umri wa kuanzia siku moja mpaka miaka 30, kipindi hiki cha miaka 30
in between there, there was a lot of challenges.
kulikuwa na changamoto nyingi.
One day, Mary, the Herod, the king,
Siku moja na Herode mfalme
he proclaimed that all children below 2 years,
alitangaza kwamba watoto wote chini ya miaka 2,
the man, the son under 2 years,
watoto wote wa kiume chini ya miaka 2 wanatakiwa wauawe.
to be killed. And the purpose of devil was to make sure that Jesus will not live.
Na mpango wa shetani ulikuwa ni kuhakikisha Yesu hataishi.
Praise God.
Mungu asifiwe.
The second sound that Mary heard from God.
Na sauti ya pili ambayo Maria alisikia kutoka kwa Mungu,
I don't remember that God talked with Mary or Joseph, I don't remember, but he told them, leave from Jerusalem, go to Egypt.
alimwambia atoke Yerusalemu aelekee Misri.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Because Herod wanted to kill all the sons under 2 years.
Kwa sababu mfalme Herode alikusudia kuwaua watoto wote wa kiume chini ya miaka 2.
Do you think God was ready to allow Jesus to be killed before his plan?
Je, unafikiri Mungu alikuwa tayari kumruhusu Yesu auawe kabla ya kufanikiwa kutimiza malengo yake?
No, no.
Hiyo haiwezekani.
That's why I'm telling you, even you become sick seriously,
Na ndio maana nakuambia wewe, hata kama utakuwa mgonjwa sana, usiogope.
don't worry. Because if God is plan
Kama Mungu amekusudia kwako,
to you not yet reached. If God has a plan with you and the plan not reached yet,
na kama Mungu ana mpango na wewe na mpango bado haujafikiwa,
nobody can able to kill you.
hayupo mtu ambaye atakuua wewe, atakuangamiza.
God will be with you all the time.
Mungu atakuwa pamoja na wewe muda wote.
He will make sure that you will pass that challenge.
Atahakikisha kwamba unavuka kwenye vikwazo na changamoto zote.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Our God is good.
Mungu wetu ni mzuri.
Good is God.
Mungu wetu ni mzuri.
Praise God.
Mungu asifiwe.
If you understand me, can you shout a big amen?
Kama unanielewa, natamani upige kelele kwa sauti kubwa.
Amen. This message is very important.
Ujumbe huu ni ujumbe wa msingi sana.
Very powerful.
Ni ujumbe wenye nguvu.
Don't start murmuring when you're passing to the challenges.
Usiwe unanungunika nungunika ukiwa unapitia changamoto,
While you know you are a son of God.
kwa sababu unajua wewe ni mtoto wa Mungu.
According to the scripture of John first verse 1 and verse 12.
Kutokana na maandiko ya kitabu cha Yohana ile mstari wa kwanza mpaka wa 12.
Let's read the verse 12.
Naomba tusome ule mstari wa 12. Mstari wa 12 Yohana sura ya kwanza anasema kwamba, Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 anasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
We are given authority by Lord because we receive Jesus as a Lord.
Tumepewa mamlaka na Mungu kwa sababu tumempokea Yesu kama Bwana.
Now, how can we fear?
Sasa kwa namna gani tuanze kuogopa?
How can we be dismayed
Kwa nini tuiname mioyo yetu?
because of challenges while we are son of God?
Kwa sababu ya changamoto? Kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu?
And God is fighting against our enemy all the time.
Kwa sababu Mungu anapigana vita kwa ajili ya na maadui zetu.
My brother, you are not alone.
Ndugu yangu, uko peke yako.
Jesus is within you.
Yesu yuko ndani yako.
Believe your Lord Jesus.
Amini, muamini Yesu Bwana wako.
That is a mighty God.
Yeye ni Mungu mwenye uwezo.
Nothing is impossible to him.
Hakuna kisichowezekana kwake.
Nothing is impossible to him.
Hakuna asichoweza.
God is going to do everything that he wants to do to you.
Mungu ni Mungu anayefanya vyote.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Somebody shout hallelujah.
Mtu mmoja apige kelele.
Rabosoko Rabasia.
Amen, amen.
We are a son of God. We are a son of God.
Sisi ni watoto wa Mungu.
We have given authority to be a son
Tumepewa mamlaka ya kuwa watoto wa Mungu
because you confess Jesus as a Lord.
kwa sababu ulimkiri Yesu kuwa Bwana.
Are you not the one who confessed Jesus as a Lord?
Je, wewe sio mtu mmoja ambaye ulimkiri Yesu?
I think you are the one.
Wewe ni mmoja wa wale waliomkiri Yesu.
Is it true?
Ni sahihi je?
Is it true?
Je, ni sahihi wewe ulimkiri Yesu?
Give sound to Lord.
Shangilia kwa Bwana Yesu.
Amen. Now, according to that scripture and the promise of God, you are
Kutokana na maandiko hayo na ahadi za Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu.
a son of God. Worry not about the challenges.
Wala usiogope kuhusiana na changamoto
God is in your side.
ya zote zinazokuja upande wako.
No one can be upon you.
Hakuna atakayekuwa juu yako.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Call him, he will answer you.
Mwite naye atakujibu.
The Jeremiah 33:3 says, call me.
Yeremia sura ya 33 mstari wa 3 inasema,
Call me, I will answer you.
anasema yeye ukimwita atakujibu mambo yote.
And I will show difficulties
Atakuonyesha ugumu usioweza kujua ambao hakuna mtu anaweza kuufanya.
that no one can be able to up. God is very good to us.
Mungu wetu ni Mungu mzuri sana.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Save your Lord God.
Mtumikie Bwana Yesu.
God, He knows every challenges you are passing.
Bwana anajua changamoto zako zote.
Even if you are not passing today, He knows the challenge you will pass tomorrow.
Hata kama upitii changamoto leo, anajua changamoto utakazopitia baadaye.
And He was already arranged a strategic plan to defend you.
Na ameshaandaa mpango madhubuti kwa ajili ya kipindi hicho.
Praise God.
Takatifu, E Bwana, takatifu, takatifu ni wewe Mungu. Oh, mtakatifu, Mungu tunakutukuza wewe Bwana.
Ask God to assist you. Ask God to have a mercy from Him.
Hatuna Mungu mwingine ila ni wewe Bwana.
Tell Him to enable you to cope with the challenges that you are passing through.
Asante kwa ajili ya wakati huu.
In the name of Jesus, God be with you. I stand against every opposition power, every ancestral power.
Wewe peke yako uliye mwema Bwana.
I destroy them and I release the power of Holy Spirit upon you.
Nani wa kulingana na wewe Yesu?
Oh Lord, we need your mercy hand.
Nani wa kufanana na wewe Bwana?
We need your power of holy.
Nani aliye kama wewe Yesu?
In the name of Jesus, do not leave us alone, Father.
Tunakuabudu na kutukuza jina lako.
Be with us.
Wewe unayetuwazia mema hata katika nyakati ngumu Yesu.
Be with the son of the daughters of the church of Mji wa Makimbilio.
Wewe Bwana unaujua mwisho wetu hata kabla ya mwanzo Bwana.
In the name of Jesus, thank you, Lord. Thank you for your blessings. Thank you for your word.
Tunakuabudu Yesu leo.
Thank you, Lord Jesus. I prophesy to these members of the church to receive blessings, very abundant blessings from you.
Tunakutukuza Bwana mchana wa leo. Hatuna Mungu mwingine ila wewe. Hatuna msaada mwingine ila wewe.
Jesus is mighty name.
Tunakuinua Yesu.
Oh, my King, my Redeemer, my Savior.
Tunaliabudu jina lako. Baba, shuka ukatende sawa na mapenzi yako.
Do not leave us alone, Lord Jesus. We are expecting you, Father, to fight against our enemy.
Baba, shuka ukatende sawa na maagano yako. Yesu, yako maneno yako ambayo ni ya maisha kila wakati.
Fight against our enemy. In Jesus' mighty name. Oh, my King, my Redeemer, my Savior, you are our provider.
Tunatamani Yesu ukatimize ahadi zako juu ya maisha ya watoto wako. Hakuna kama wewe Mungu wetu.
Provide all blessings.
Hakuna jambo usiloliweza wewe Bwana.
Oh, provide it to your son and your daughters, oh Lord.
Hakuna neno lililo gumu kwako Yesu.
Jesus' mighty name. Risha Karabos.
Je,